Si unajua hata kitambulisho saa zingine kinadanganya. Umeolewa na Mr. Ndung'u, lakini tukisoma kitambulisho yako tunaona kinamalizia na Macharia. Mwongo. Documents za uongo ziko kwa mfuko yako, zinasema wewe ni wa Macharia, lakini practically, praise God Mrs. Ndung'u, amen. Lakini tukienda kwa documents wa Macharia, yeah. Sasa bona documents zako zinasema uongo? Na unasikia ikiwa mzuri unasema ni safe hivyo. Unajua unaweza kuandika mtu document alafu akutupe. Hivyo ndivyo shetani huwa ana listen. Kana hii dhambi kwa sababu ya future. Sasa insurance yako ya future ni dhambi. Imagine uongo ndiye inakulinda in future. Topic ya leo ni requirements for entry into the KingdomOfGod. Requirements for entry into the kingdom of, yaani ndio mtu aingie katika ufalme wa Mungu. Ninatakikana nini na nini? Haya ndio maneno ambayo ningependa kuimulika tu kidogo, ambaye siwezi kuimulika yote, na mahali nitafaulu pata kusaidia. Amen. Revelation 21 verse 27. Hapo ndipo imeandikwa requirement. Inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. So hapo tumeona mambo mangapi? Tumeona mambo either matatu, manne ama matano. Na hiyo ya mwisho ni muhimu sana, ya kwamba ukikuja kanisa hii, usome kanisani, uwe memba mzuri, lakini ukose kuandikwa kwenye kitabu cha uzima, hautaweza kuingia mbinguni. Lakini tutakuwa tunasema wewe ni mshirika mzuri. Kama unajuana na archbishop, unajuana na mabishop, unajuana na mapasta, wanajua kwako, wanajua kila kitu chako, lakini jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, hiyo kujuana ni useless, haitakusaidia pale kwa geti ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikufa hapa duniani, wakati wako ukifika, wakati wa wengine ulifika, kwa hivyo na wetu utafika siku moja. In fact, Yesu akidelay miaka ingine 50, kuanzia leo 50 years Yesu adelay, mimi ngo sitakuwa. Na watu wengine hapa marafiki wangu, they will not be there. 50 years from today, I am supposed to be 110 years. So ninaona ni mingi sana hiyo. So nitakuwa nimeshawaaga. One day you must depart. In fact, wengine miaka 50 ijayo utakuwa 120. Ukifanya nini huko? So watu wengi lazima tujue ya kwamba one day itafika siku isemekane na wewe uliitwa vile unasemanga wengine waliitwa. Kile tunapigana naye ni premature death. Hii ya kukufa kabla hujatosheka. Hii ni premature. In fact, Biblia inasema mtu anatakana akufe na miaka 70 ama 80 kama ako na nguvu ama zaidi ya hapo. Lakini miaka yote iko chini ya hiyo ni premature. That one we refuse in Jesus name. Mazishi ya watu wachanga lazima tuikatae na moyo wote katika jina, hata kama shaitani anasema kuna sababu, hakuna. Maana mtu akiwa mchanga haonangi kama atakufa. Kwa hivyo hata wengi hawaendagi kwa kanisa. So wakikutwa, wanakutwa ghafla, wanauliza niko wapi? Wanaambiwa uko kwa gate ya heaven. Nifunguliwe niingie. Wewe hauwezi kuingia. Sasa mtu ana shida akiuliza, nani walikuwa wanajua hii mambo na hawakusema? Ni sisi wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa vile watu wako na sifa baya ya kanisa, hawaonangi kanisa ndio njia Mungu alishagua ya kufanya tuingie kwenye kitabu cha uzima. Wanafikiria kuna njia nyingine na hakuna. Mungu anatumia vitu vinakaa ovyo ovyo kuaibisha wenye nguvu. Kwa hivyo hii mambo ya kuja kanisani, uitwe hapa uokoke, useme Yesu ni Bwana, umeandikwa kwa kitabu cha uzima, inakaa kama ni kitu hafifu, hakina nguvu, lakini hiyo ndio choice ya Mungu. Akasema hiyo ndio njia mtaingilia mbinguni. Hakuna ingine. Kama angechagua kama ya uende kwa ofisi ya DC, uandikwe majina, Ikonfirmiwe, iletwe kwa pastor. Watu wengi wangechukua ameshaandika. Lakini sasa alichagua hii njia mnyonge ya kukuja hapa kuombewa, kuwekelewa mikono kama uko na shida nyingi. Na ndiposa watu wengine wananiambianga kanisa ni ya watu wale wako na shida. Hata mmoja nilimwambia, mbona haukujangi kwa kanisa? Akaniambia shida haijakuja, ikikuja nitakuja. So huyo anaangalia kanisa, anaona ni problems center. Hajui ndiko kunaandikiwa majina kwenye kitabu cha milele. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ningependa ku urge you, kukuhimiza ya kwamba hapana tosheka na kujua watu kanisani. Hapana tosheka na kutoa fungu la 10 na sadaka zako unaona umefanya vizuri. Hapana tosheka na kufanya kazi kanisa kama hii. Hapana tosheka na kuhudhuria ibada. Hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha nani? Cha uzima. Kama haijaandikwa umepoteza muda. Na si mtu anaweza kuhubiri na hajaandikwa kwenye kitabu cha uzima? Ndio. Mtu anaweza kuimba kwa kwaya na hayuko kwenye kitabu cha uzima? Ndio. Mtu anaweza kuwa asha na hajaandikwa kwa kitabu cha uzima? Ndio. Mtu anaweza kuwa kiongozi wa kanisa na hayuko kwenye kitabu cha uzima? Ndio. Na kwa hivyo number one beyond everything else ni kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Is your name in the book of the Lamb of God? Kama hivyo tumeona hapo inasema, je, jina lako liko kwenye kitabu cha mwana kondoo? So ukikufa, wakati mtu ataondoka hapa duniani, kitu cha kwanza unaona ni demons, unaziona vizuri na malaika, kwa sababu sasa huko kuna mwili tena, unaziona clearly. Na pande ile ulichagua wakati ulikuwa uhai ndio inakuchukua, unapelekwa moja kwa moja mpaka geti ya mbinguni. Hapo malaika mkuu anayelinda geti ya mbinguni anaangalia jina lako. Ikiwa jina lako haliko, kwa sababu kuna malaika wanapeleka mtu bio sana hapo, kwa sababu wanaona ulifanya vizuri, lakini pale hakuna. Unajua malaika aliona vile ulitenda vizuri, ulisaidia watu, ulikuwa haukuli vitu yako peke yako, you are a very good man, very good woman, anakupeleka hapo kwa geti ya mbinguni. Hakuna huyu namjua, huyu ndiye nimemfuata. Hapo ni kitabu kinafunguliwa na kwambia malaika, ukiona anafanya hivi, unashikilia tumbo, unaona hiyo peji imekwisha. Kuna mhubiri alienda huko mbinguni akaona zimefunguliwa, akaona peji zimefika 20 zinafunguliwa hivi na malaika kubwa. Malaika anafanya hivi mpaka amwambie we unaangalia haraka sana, maana aliona zimebaki peji 3, zikabaki 2, ikabaki 1, ikafungwa. Akamwambia jina lako aliko kwenye kitabu cha uzima. Akasema si mimi ni bishop. Akaambiwa haiko. Na kusema haiko, malaika alishuka akamuondoa haraka, akamwambia ondoka hapa, jina lako limekosekana kwenye kitabu cha uzima. Lakini alilia kama mtoto, oi oi, wakaguzwa. Nashukuru Mungu waliguswa mpaka Yesu akasema we enda umueleze kila anatakikana na mumrudishe kabla mwili yake izikwe. Sasa kabla watu, unajua shida ya siku hizi, ukikufa na Mungu anataka kukufufua, anakuta umeshatolewa ini, umetolewa figo, hata ukifufuliwa utakuwa na problems nyingi. Ndio unaona sasa walifanya haraka arudishwe kabla hawajapasua tuangalie ni nini ilimuua. Akaanza kupumua, akasema, akakaa chini. Wakasema wewe karibu upasuliwe utolewe vitu. Na unajua ukitolewa vitu si vizuri kukurudisha, maana utashida hospitali ukiwekwa vitu. Aliporudi ndio aliambiwa kuna mambo haukufanya kanisani. Uliambia wengine waokoke, wewe haukuokoka. Okoka. Aliombewa mara nyingi. Akisikia mhubiri na hubiri anatokea anaombewa. Akiona mwingine anakuja anatokea anaombewa. Wakaona kama ni mjinga, si mjinga. Unajua ukifika hapo urudi, hauchezi tena. Akisikia mwingine hata mshirika wake akihubiri vizuri, niombe. Ni vile aliona. So na wewe hapana cheza. Na ningependa niseme Yeye imesema hivi kuanzia mstari wa 27. Nimesoma Revelation 21 from verse 27. Na tumeona Biblia imesema ndani yake hakutaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Na hii maneno imeandikwa hapo, ni vizuri kuyashika vizuri. Kinyonge ni kitu ambacho si safi. Unajua unyonge ni kusema ya kwamba ile kitu unaongea juu yake ni kitu ambacho kinaonekana ni weakness. Na unyonge mara nyingi kwa Biblia unasimamia kitu yoyote inapaka watu uchafu. Hiyo ni kinyonge mbele ya Bwana. Kiingereza kinasema nothing shall enter into that place that defiles. Kwa hivyo vitu yote inapaka watu uchafu haitaingia kama unazo. Na sasa hiyo hatuwezi kujisaidia, maana ni wewe binafsi uamue vile utakaa. Maana ukiangalia Marko 7 mstari wa 20 imeandikwa listi ya vitu yote zinapaka watu uchafu. Na ukiziangalia zote umefanya wiki hii. Haya, tuweke kwa Biblia hapo kwa screen tuone. Umezifanya wiki hii. Oi, ufike geti ya mbinguni. Jina lako haliko. Marko 7 verse 20, mstari wa 20. Akasema kimtokasho mtu ndicho kimtiasho unajisi. Mtu anapata uchafu na kile kinatoka ndani yake. Ni vitu gani vinatoka ndani ya mtu? Biblia inasema, tuweke Kiingereza ya King James Version. Tuone vile imeandika. Verse 21. For from within, out of the heart of men, proceed evil thoughts. Kitu ya kwanza ambacho kinapaka mtu uchafu ni evil thoughts. Mungu hawezi kukubali uingie kwake ukiwa haujasafisha hii kichwa yako vizuri. Na hiyo Wakristo wengi wameneglect, maana hakionekani. Hata mkikaa kiti kimoja na nabii haoni. Hata ukilala nyumba ya nabii haoni mafikira yako. Unafikiria vibaya na haoni. Hata kuna nabii unampenda sana, unaona ungemuoa na haoni. Hizo ni vitu zako binafsi, unatakikana udiru na maidi yako, utengeneze mawazo. Number 2, adulteries. Hizo ni vitu zile ambazo zinaingia kwa mawazo, zinafanya mtu atamani mtu fulani, mwanamke fulani, mwanaume fulani. Hizo fornications. Number 3, fornications. Number 4, murders. Hizo vitu kama hatutawasha, ukifika pale mbinguni utaambiwa hauko. Na hizo ni vitu zinafanywa every time. Theft. Kwanza ni wangapi hapa hamujaiba tangu mkuje dunia hii? Inua mkono nione. Haujawahi kuiba kitu ya mtu. God bless you. Inua mkono. Naona zote ni former thieves. Hata mimi nimechukua. Nani hajui kile aliiba kabla hajaokoka? Shida ni uanze kuiba na umeokoka. Simu inapotea na watu wote wameokoka, Yesu ni Bwana. Kuna mahali simu ilipotea na watu wote walikuwa wameokoka. Mpaka wote wakasema tuombe, tuombe. Mtu mmoja akasema si maombi, wacha niipige. Ikalia kwa mfuko wa ndugu. Akasema nilikuwa nimekosea, yangu inafanana. Kumbe ni mwizi. Theft. Covetousness. Hii ni tamaa, ni kusikia vibaya juu ya watu wengine, kile walicho nacho unakitamani. I wish ni mimi ningekuwa na hiyo koti yako naye. I wish ni mimi ningekuwa na hiyo gari yako naye. I wish ni mimi ningekuwa na hiyo mke yako naye. Hii covetousness. Wickedness ni kuwa mbaya. Deceit ni mwongo. Nikakosa mtu amesema ukweli wiki mzima. Wawili tu watatu. Hao wengine wote wamedanganyana mpaka wakikuja kwa kanisa. Wamesema wanaenda Nakuru. Na wako hapa. Wengine tukaona wamedanganyana kwa makaratasi ya vitambulisho. Alichukua passport na uongo. Alisema miaka yake ni hii na sio hiyo. Vitu mingi. Si unajua hata kitambulisho saa zingine kinadanganya. Umeolewa na Mr. Dungu, lakini tukisoma kitambulisho yako tunaona kinamalizia na Macharia. Mwongo. Documents za uongo ziko kwa mfuko yako, zinasema wewe ni wa Macharia, lakini practically bless God Mrs. Dongo, amen.
Lakini tukienda kwa documents wa Macharia. Yeah. Sasa mbona documents zako zinasema uongo? Na unasikia ikiwa mzuri unasema ni safe hivyo. Unajua unaweza kuandika mtu document alafu akutupe. Hivyo ndivyo shetani huwa ana listen. Kana hii dhambi kwa sababu ya future. Sasa insurance yako ya future ni dhambi. Imagine uongo ndiye inakulinda in future. He, hata kuna watu unatumia pesa na M-Pesa. Haya. Haya. Unamjua majina yote mpaka unasema inaenda kwa Harrison K. Ng'ang'a. Nakwambia ukituma inatoka majina mpaka unaistop. Unapiga simu, hello, Harrison. Ile majina imetoka hapa ni hii. Nakwambia ni hiyo, hiyo ndio yangu. Sasa na watu hawaoni kama ni kitu wanafanya. Making lies, speaking lies, deceit. Hivi vitu yote kudanganyana. Kudanganyana ndio tupate pesa. Hizo ndizo mambo yote zimeandikwa hapa ambazo Yesu alisema zinaweka mtu uchafu, lasciviousness. Mambo mabaya, kufikiria mambo mabaya kuhusu wengine, evil eye. Unaona hiyo evil eye. Evil eye ni watu wale wanaangalia mtoto alizaliwa hivi, anagojeka kwa usugu ule wako naye kwa moyo. Oh, aliolewa na huyu, tutaona wataenda wapi. Evil eye ni jicho na kuna watu wengine hapa Afrika wako na evil eye. Mwewe akichukua kuku wanaangalia tu na jicho, mwewe chini. Yaani hao wame practice jicho baya mpaka linaanza kuwaka. Akikuangalia hivyo ukitembea asikie vibaya, unajiangusha mwenyewe. Na wako watu hawa na ni hatari. Kwanza ukigundua rafiki yako ako na evil eye, usimuonyesha vitu yako. Ukimuonyesha itaanza kesi. Oh, hii ndio gari yako. Anaiangalia na evil eye. Ai, ai, anaiangalia. Kuondoka inaanguka. Na ni vizuri kuangalia kama unakuanga na evil eye, maana hiyo unatoa kwa familia yenu. Inakuja kwa family line. Ukiangalia kitu kizuri kinaharibika. Ukiangalia kitu kinakwisha. Ukiona gari imekimbia unasema sawa anakimbiza gari inaanguka pale, unasema hata imeanguka, na ni wewe uko na evil eye. Yeah? Naambianga wanawake wale wanaenda kwa mitandao kuonyesha mimba, akipata mimba anafungua tumbo yote, anapiga picha, anaenda kwa mtandao. Ukumbuke kuna kitu kinaitwa evil eye. Kuna mtu anaona hiyo mimba hivyo, anasema tunaona kama utazaa. Na mtu azai. Anasema I'm sorry, kulienda kulienda. Na wewe mbona ulienda kuonyesha watu tumbo kubwa? Si ungefisha? Si ni private ama sio private? Kweli tumbo ni public? Tangu lini tumbo ilikuwa public? Dhambi zimekuwa nyingi. Wa! Sasa hata vitu vile tulikuwa tunasema ni private, si private tena, ni public. Paka Abraham akikuja ataangalia tu hivi aseme hawa ni wadada wanatembea na wazee wacha nikufe tena. Atakufa tena immediately. Atashindwa kwani nimekuja wapi? Ataonyeshwa vitu astuke, ashindwe ni nini hizo ameona. Aseme nataka kurudi immediately. Tumeona nini ingine? Evil eye. Sasa watu wale wako na evil eye, especially ukizeeka na ukose kupata vitu vile ulitamani ukiwa mdogo, mtu mwingine apate, ni likely uziangalie na jicho baya. That evil eye, Mungu hawezi kuruhusu uingie mbinguni, maana utaangalia malaika na evil eye. Utaenda kupractice huko. Hizi vitu unaweza kwenda kupractice heaven. Bwana Yesu asifiwe. Wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi. Ndio hiyo lasciviousness. Ukorofi. Uende pale ukaanze ukorofi. Alafu ulete kesi nyingi hapa. Kuna watu wamekataa kumaliza makesi hapa duniani. Kuna kesi nyingi. Hata saa hii baada ya ibada kuna Asha anataka kukesi naye. Kesi nyingi. Sasa hizo kesi zote ndio zitazuia mtu aende mbinguni kwa sababu ako na ukorofi. Unaenda huko mbinguni unatuanzisha kesi hapo. Alafu unasema mimi hii kesi sitaamua mpaka Yesu akuje mwenyewe hapo. Yesu akuje ndio isuluhishwe. Alafu upanda pale useme Mungu Baba mwenyewe sasa akuje. So ndio Mungu anaona badala ya uaite kesi umaliziwe hapa tu. Ukiwa na ukorofi fungia yeye. Talete ukorofi mbinguni.
Hiyo ingine ni hila, ni hiyo ni uongo. Ufisadi ni kuhongana. Wewe unapenda kupeana gift, ndio njia hiyo rahisi. Unahongana easily. Kijisho, kijisho ni jealousy. Mtu iko na wivu, unaangalia nywele ya mtu mwingine mpaka macho inageuka hivi. Unaangalia hivi. Unakuwa na tumacho tudogo tubaya. Alafu kutukanana. Hamuja maliza. Kwa hivyo mtu akiwachezea hapa kwa ibada atatukanwa atoke nguo. Unaona Biblia inatuambia kwamba hizo vitu ndio zinafanya watu wawe najisi. Matukano inakupaka uchafu. Hizi ni vitu we must deal with, ambazo kumeambiwa mbinguni hakutaingia chochote kilicho najisi. Najisi ni hizi matukano, alafu kiburi, kutembea hivi kama unaendea hewani, hautaki kusalimia watu. Unasikia watu wananuka vibaya. Sipendi harufu sana za watu, mpaka ukiwa kwa watu unafanya hivi. Wewe kiburi na kusema vile uko na vitu. Wadogo na wadada, mahali nimefika mimi sikurangi hizi vitu zinakuliwa na watu. Wewe wacha nikuambie vitu Mungu alihakikisha tumbo yetu haina taste buds. Taste buds ziko hapa ndio usikie ladha ya nyama, lakini ikishapita hapa, ikipita hapa na ugali ipite hapa is the same. Huko kwa tumbo hazina taste bud. Lakini kiburi ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unakuanga na kiburi, hiyo kiburi peke yake imekutia unajisi. It makes you dirty. Ina make you unclean. Haya, kutoka hapo tunaona kitu kingine kimeandikwa hapo ni upumbavu. Hapa Kenya hatuitangi upumbavu, tunaitanga ukubafu. Unakuwa mjinga, hauelewi mambo, unakuwa na ukubafu mwingi. Alafu unasema tuende Sayuni tende, mkiwa na nani? Sayuni hawezi kupeleka upumbavu kule, utaenda kutusumbua. Utaenda huko ukatalie mahali useme Mungu Baba nataka kumuona mwenyewe. Mtu mkubafu kulingana na Biblia cannot accept instruction. They don't like to be guided by people. They don't like to be corrected. Ukicorrect mtu mkubavu, Biblia inasema atakupiga. Uite mtu hivi umtoe makosa, utatwangwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watu wengine kwa kanisa tukiwafanya collection, hiyo ndio mwisho ya kutoa fungu la kumi, hawatoi tena. Nakwambia vile ulinisungumzia nikaona ni kama unanikosesha heshima, na ni makosa ulimuonyesha. Hata toa tena. Hata mwingine ukimkosoa umuulize, umwambie wewe unafanya hivi kwa nini? Hiyo ndio mwisho ya kumuona kanisani. Utamuona next month but one. Na anakuja na uso ya kukuambia jaribu tena. Niende kabisa. Na hivyo ndivyo sasa tumekuwa kwa kanisa, tunaenda kanisa hii, tukitolewa makosa yetu, tunaenda kwa ingine fresh. Hii naye tukiitwa tuambiwe wewe unakuanga na hasira, yeah? Unaenda ingine. Wewe unakuanga na Biblia inasema ya kwamba hiyo mambo inapitia mtu unajisi. Turudi kwa kitabu cha Revelation. Ninasoma kitabu cha Ufunuo 21 verse 27 ya kwamba ndani ya hiyo mji wa mbinguni hakutaingia kitu chochote kilicho najisi ama kinyonge. Tumeona ni vitu gani viko vinyonge. Wala yeye afanyaye machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anafanya machukizo, Biblia inasema hataweza kuingia mbinguni. Hiyo ni abominations. Sijui kama nisome tu kamstari kamoja, Proverbs chapter 16 verse 5. Everyone that is proud in heart is an abomination to the Lord. Though hard join in heart, he shall not be unpunished. Hapo Solomon anaingia kidogo, anasema kuna watu, unajua kuna watu kiburi yao, unaona vile anatembea, unaona kiburi. Lakini kuna wengine sasa ma professional. Haiwezi kuonekana, iko kwa moyo. Kwa moyo ndiye anacheka peke yake, anasema watu ni wajinga. Hata kanisani watu wote ni moyo. Sasa hiyo imefichwa, haionekani. Naye hiyo ndio inafanya Mungu aseme this is an abomination. Kwa hivyo kule mbinguni kuingia, ndio anasema wengi wameitwa, Lakini wachache, because we are people that think we are always better than others. Na Biblia inasema don't think you are better than other people. Acha kufikiria wewe ni mtu mzuri kuliko watu wale wengine. Uwe na sober mind, ujipime na standard inayo kubalika. Hapana ona kama wewe ni mwerevu kuliko watu wale wengine wote. Hiyo ni kiburi na itakupoteza masikio ya kukosolewa. For you to accept correction, you must accept that you are not perfect the way you should be perfect. Lakini kama uko na nia ya kuona ya kwamba wewe umekamilika, of course utakuwa ukiona kuna mtu anaweza kuniambia kitu hapa Nairobi nisikie, labda mzungu atoke Europe ndiye anaweza kuniambia, lakini wazungu ni hawa wameketi hapa. Hata wengine hapa wanakuona through, through and through, wanasema kiburi tupu hii, through and through, matusi tupu. Hiyo ingine ni uongo. Na nimewauliza wale wamemaliza wiki moja bila kusema uongo, nikashangaa sana, nikashindwa mnatoka wapi? La. These are things we should work on ourselves. Hii ni vitu tunatakana tujifanyie kazi. Sio kuambia Yesu niondolee uongo, alafu unaenda kwa kazi nyingine kudanganyana. Wewe mwenyewe ndio unatakana uwe na self discipline. Useme mimi uongo nimefikisha hapa. Sitasema tena. Ikae. Hii pesa ya uongo ikae. Hii mambo ya kudanganyana ndio nipate chakula ikae. Amen. Utoe fujo kidogo, utolee nafsi yako fujo kidogo. Niambie uongo hapana. So uongo, Biblia inasema John chapter 8 verse 44. Can we read there? Inasema juu ya uongo. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, anasema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na yeye ndiye baba wa huyo. Hata wakati tunasema uongo, musee ya uongo hapa Kenya tunaitaga baba musee. Musee ya uongo ni nani? Na wakati unasema uongo, mbona haukumbukangi baba yake ni nani? Nimesema uongo saa hii, baba yake ni nani? Na ndiposa watu wengine wakifa wanatuambianga hivi. Kuna watu wengine wanakuanga na near death experience. Anakufa kama my own dad. Alikuwa na near death experience, alikuwa mzee sana. Nimemhubiria miaka mingi amekataa kusikia. Akaniambia kwamba tulifukuza mzungu na wewe ukaenda kujiunga na yeye, unaongea kama yeye, unanisomea Biblia kama yeye. Sasa nikaona na mzee siku moja atanikata na kisu. Kwa sababu alikuwa anafanya panga hivi chini, nikaona na atakuja kunikata, na karibu anikate siku moja. Tulikimbizana mpaka main road. Nikashindwa nitafanyaje mzee asikie injili, ataishikaje? Akaniambia enda kuhubiri na huko barabara ya serikali. Na kutoka nyumbani kwetu mpaka hapo kwa main road it's nearly a kilometer, na tulikimbizana. Sasa nikiwa town ndio nilikuwa nauliza Mungu wa mbinguni, nitarudi namna gani kwa baba? Ninatuma watu nawaambia, baba mwambie ninataka kurudi nyumbani. Anasema awasha mambo ya wasungu ndio arudi hapa. Mambo ya wasungu sasa ni hii ninafanya hapa ya kanisa. Lakini akagojeka siku moja. Sasa alipogojeka lazima ningempeleka hospitali. Watoto wale wengine walikuwa shule. So nikampeleka hapa Kikuyu. Daktari akaniambia mzee ako na miaka mingi. He was over 100. Ako na miaka mingi. Na akaniambia mzee, hii operation tunamfanya maana ameharibika kitu kwenye tumbo yake. Anaweza kuamka, asiweze kuamka. Na daktari sasa unajua anaongea straightforward. Ananiambia in case hataamka, Mungu amempa miaka mingi. Over 100 years. It's many. Kamwambia mzazi hata akiwa na over 100 years. Ni mzazi. Sasa akampeleka. Ndiye alikuja akaniambia mzee amekataa kuamka. Na akaniambia tutangojea masaa mawili. Masaa mawili kisha hajaamka, then we call it final. Nikamwambia hata moyo haipigi. Akaniambia kama inapiga inapigia bali hata mashini haziwezi kuchukua.
Wah, nikakaa hapo kwa reception. Kajua baba ameenda. Daktari amekuja after 1.5 hours. Ameniambia mzee ameamka na anaongea. Tukaenda bio kumuona. Hey, akasema nimeamka hapa nikaona wageni tupu, nikauliza kijana yangu wako wapi? So nikamwambia nimekuja. Sasa ndiye aliniambia hii mambo huwa mnahubiri kwani inakuanga ya kweli? Nikamwambia kwani umeona nini? Akaniambia hii mtu wakati ameniweka dawa mimi nimekufa. Na nimemuuliza, ninamuuliza mbona umeniua wewe na watoto wangu hakuna hapa? Unajua sasa mmewacha kwa theater, hatuwezi kwenda. Sasa anasema kumbe mliambia watoto wangu wakae nje muniue. Sasa anaenda ile dawa inamfanya alale. Akalala akalala, alafu wakati alilala moyo ndio ilikataa kupiga. Ikaenda hivi ikaenda hivi ikaenda hivi. Akatokea akaona pande hii kuna watu wa kitamaduni, wale watu wa zamani walikuwa wanakunywa nao pombe, watu wengine wabaya walikuwa nao wanamuimbia nyimbo za kumkaribisha. Alafu akaona pande hii kuna watu, aliniambia pande hii ingine mkono yangu ya kulia ilikuwa watu wamevaa nguo kama zile mnafaanga za wamama. Unajua alikuwa anaita hizi gauni tunahubiri nguo za wamama. Na hizo maana hajui kwa nini tunazivaa. Kaniambia wamekaa pale, wamekaa kama hizo nguo mnavaa, lakini hawanikaribii, wananiangalia wakiwa mbali. Lakini hawa wako hapa wanaiba mpaka wakizunguka hivi, wakiibia Beni amekuja. He? Mzee alipoangalia akawaambia, nyinyi, mimi ni baba ya mabishop na mapasta, mnasikia? Mimi siwezi kuungana na nyinyi, mimi nakuanga na wale. Hawa akamwambia hapana, unakuanga na sisi, haujawahi kwenda kule. Akasema hapana, hapana, mimi nimezaa mabishop na huwezi kuzaa mabishop ukiwa kama nyinyi hivi mmekaa. Na kuambia waling'eng'ana mpaka watu wale wakakaribia, wakamshika mkono wakamwambia, enda ufundishwe mambo ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ni nani. Mzee akaamuka kwa wodi. Sasa ndio ameamuka akaniambia, hii mambo mnahubiri kumbe inakuanga ya kweli. Akaniambia hata nyimbo zile nimeona wakiiba huko ni zile naonaga mkiiba kwa kanisa, nafikiria mumeharibika kichwa. Unajua alikuja kwa ibada siku moja akakuja tukiiba sababu wa moyo, akaona hii watu wako na problem kwa kichwa. Kaangalia hivi akashindwa ni nini tunafanya. Tunasalimiana hivi sababu wa moyo, hey, hey, sababu wa moyo. Kaniambia hizo nyimbo. Sasa akaniambia hizo nyimbo ndiye alikuwa anaona zinaimbwa, zile tunaimba na watu walikuwa huko nyuma ya hawa. Ndiye mzee aliniambia sasa mnirudishe nyumbani nikasome Biblia niko naye. Nikamwambia Biblia uko naye umetoa wapi? Akaniambia mzungu alinipa Biblia mwaka wa 1946. Akaniambia Ben, kwa sababu hauamini sisi tuko na mambo ya kweli, ukae na hii Biblia, siku ile Mungu atakujulisha kweli utaisoma. Alienda akatoa Biblia ya zamani, mimi sijaiona tangu nimekaa kwa hiyo nyumba miaka yote. Ametoa iko na picha katikati. Mimi sijaona Biblia iko na picha. Alafu ile lugha imeandika sio lugha sanifu sana ya Kikuyu, ni kama mix ya Kikuyu na Kimeru na nini. Akaniambia hii nitasoma yote, mzungu aliniambia nisome, kumbe hii mambo. Alafu akaniambia na amelia sana. Akaniambia na ile mkutano yenu hauwezi kuleta hapa kwangu tusome. Na ndio mara yangu ya kwanza kupeleka kesha kwetu nyumbani usiku mbili. Tunasoma usiku mzima. Watu wanamwambia hapo, si wewe mzee uende ulale. Akasema hapana, hao wanafanya kama watu wale niliona. Nitakaa hapa mpaka asubuhi. Alikuwa anakaa hapo mpaka anaenda kulala saa 1 asubuhi, akiona watu wote wameenda. Nikasema hiyo near death experience yake ni mzuri, ilifanya mpaka akiri Yesu ni Bwana, na akasema mpaka mambo yake ya kuondoka dunia itafanywa namna gani, akasema kila kitu. Sasa sisi na sisi kwa sababu hatujaenda, tunafikiria ni mchezo, ati tukikufa tutashukuriwa tu tuambiwe kuja hapa mtoto umekuja. We baba aliniambia sasa tubaku hautaona nikitumia tena. Akaniambia sasa kuna mambo sitafanya tena. Akaniambia nimesoma kitabu cha Solomoni, anasema hivi, nimesoma, nimesoma, nimesoma. Mimi nililia tu nikamwambia Bwana ni asante. Mwishowe aliniambia kitu ya kustusha. Akaniambia na kwa vile wewe ndio umenisukuma sana mpaka nikataka kujua hii maneno, ukigojeka mimi naweza kujiua.
Nikamwambia unasemaje? Akaniambia ukijaribu kugojeka nitajiua, kwa hivyo usigojeke, usimame tu, ni maneno nijue. Those are the words he talked to me many years ago. Can you imagine? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii mambo ni kweli. Saa hii Mungu amekupatia uhai. Think, think very much. Wacha kuassume mambo ni hivi tu, ati sisi na ng'ombe ni sawa. Te ng'ombe ikifa, imekufa na tumeikula. Mtu akikufa amekufa, amezikwa, mwisho umefika. Soma katika Injili ya Christianity. Hiyo ndio peke yake inatuambia afterlife kumekaa namna gani. Hizi zingine zinatuambia mambo ya ancestors na nini. Inasema tofauti, lakini hii Biblia inatuambia clearly, mkikufa nitawaita mkesi mlifanya nini mkiwa hai. Na kama utashindwa na kesi utawekwa jehanamu, na kama utashinda utawekwa mbinguni. Matendo itawekwa kwa ratili. Kila mtu ulipiga kofi atakuangusha akili hiyo, ratili hiyo yako. Kila kitu uliiba ndio hiyo. Kila mtu uliua ndio hiyo. Na Biblia inasema everyone shall stand before the judge of the world. Kila mtu atasimama mbele ya Mungu aseme alifanya nini. Ile mambo hatujui ya siri tutaiona. Na ndiposa Yohana akasema, na watu wale wataruhusiwa kuingia huko, hakuna mtu mnyonge afanyaye machukizo, uongo, bali ni wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. So the key here is written in the book of life of the Son of God. Na hiyo ni kuokoka. Inaweza kukaa kama ni ujinga hivyo, tunaambia watu kujeni hapa muokoke, fuateni Kristo. Inaonekana kama ni kitu tu tunasema, lakini reality yake inakuja mtu akifa. Ndio unaona, hey, you mean this is real? Nilikuwa tunasikiliza kule kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Yonggi Cho kule South Korea. Alikuwa na mtumishi wa Mungu alikufa, halafu akaenda, halafu akafufuka baada ya muda. Akawaambia vile ameona mbinguni vile kumekaa. Walilia wote. Aliwaambia kwamba watu wamekaa kwa gate wakijitetea, na malaika yule ako hapo hawasikilizi. Anawaambia kama jina lako aliko kwa kitabu. Sasa walikuwa wanajitetea. Wanasema mimi ndio nimesimamisha kanisa, hata nimejenga kanisa peke yangu. Anaambiwa ndio umefanya vizuri. Anaonyeshwa matendo yako ni mengi, hata ni zaidi ya hapo, lakini jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima, kwa hivyo hauwezi kuingia. Sasa watu wanalia, wanalia. Na ndiposa nimekuja hapa ndio msilie, mrekebishe mapema katika jina la Yesu. Ate mrekebishe lini? Tafadhali rekebisheni mapema, kwa sababu kule hakuna majadiliano. Na Mungu hawezi kusema vitu hapa hatudanganye. Hivi anasema ni kweli. Kama haujakaa vizuri, hautaingia kule. Kama jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, hautaingia kule. Watu wale wanafanya hizo vitu tumesoma, na ni vitu serious, hawataweza kuingia.